Ni jioni njema watu wangu, watu wa Bahati constituency, nasema asanti jioni ya leo kusema tunakaribisha kiongozi wetu ambaye ni Rigathi Gachagua, People Deputy President, kwa hii maeneo yetu ya Bahati. Sisi wote tunamkaribisha, kila mtu anategemea the People Deputy President here on Saturday. Wengi wanajua atakuwa hapa kusherehekea nyumba ya Shosho wa Michael, ambaye Shosho wa Michael anasemaga tu ni one term, na hata wakaji wa Bahati wanasema bado ni one term wa mchanga. Naomba tutakuwa na amani. Sisi ni watu wa kupenda amani. Security iko ya kutosha ya bosi wetu ambaye atakuwa hapa nasi siku ya Jumamosi, na tunasema watu wa Bahati mjitokeze kwa wingi sana, ndio tuweze kumkaribisha kiongozi ambaye anapigania haki zetu hapa Kenya yetu na Bahati pamoja. So our people deputy president, karibu sana, karibu sana Nakuru County, karibu sana Bahati. Thank you so much.
Harambee! One, Guza Riggy G, Guza Manabe. Kwa majina naitwa Simon Sankale Ole Nasieku, katibu wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru. Tuna furaha siku ya leo tukiwa hapa katika eneo la Bahati ambapo kuna mradi ambao unaendelea, na huu mradi ni mradi kati ya zile ambazo our party leader His Excellency Rigathi Gachagua amekuwa akiomba viongozi wetu waweze kuwa mfano mzuri. Nami nampongeza sana Manabe kwa kazi mzuri ambayo anayefanya hapa Bahati, na ninaona kwamba wananchi wamefurahia ile kazi ambayo anafanya katika Bahati. Na sisi kama DCP tuko tayari kumkaribisha His Excellency Rigathi Gachagua siku ya tarehe 14 na tarehe 15. Siku ya tarehe 14 ambayo itakuwa ni Friday, ataanza safari yake pale katika eneo la Naivasha. Akitoka Naivasha ataelekea pale Gilgil. Akitoka Gilgil ataingia katika eneo lile la ambalo ni Nakuru Town East, katika eneo la Freria na pia pale Barnabas, alafu aelekee kule katika eneo la Nakuru Town West. Akitoka katika eneo la Nakuru Town West atamalizia safari yake siku ya kwanza katika eneo la KANU office pale katika eneo la Kichinjio. Na tunaomba watu wote wa Nakuru wajitokeze. Pia tunaomba ya kwamba tarehe 15 itakuwa ni Jumamosi, His Excellency Rigathi Gachagua akiandamana na wale viongozi wa kitaifa akiwa pamoja na SG wetu ambao ni Methu na viongozi wengine ambao ni aspirants wetu, tutaanza safari yetu siku ya Jumamosi katika ofisi ya DCP, itazinduliwa siku hiyo. Baadaye tuelekee katika eneo la Njoro. Tukitoka eneo la Njoro tunaelekea Elburgon, tukitoka Elburgon tunaelekea Turi, tukitoka Turi tuelekee Molo, tuelekee katika Kibunja, eneo la Total, tuelekee Salgaa, tuelekee Rongai, alafu tumalizie pale Masinjeri. Tunaomba wananchi wote wajitokeze, na hakika kumekuwa na wasiwasi, wengine wanaelezea ikiwa kwamba goons wanaweza kuja. Tungependa kuambia watu wa Nakuru, Rigathi Gachagua sio mtu wa kutishwa, na sisi kama watu wa Nakuru hakuna mtoto tumebeba na mgongo. Kwa hivyo sisi tuko tayari kwa Rigathi Gachagua Nakuru. Tunajua kwamba kuna wakati mwingine gavana wa Nakuru alikuwa anatishia tishia, lakini tarehe 27, tarehe 28 mwezi wa pili Riggy G alikuja katika kaunti ya Nakuru na hata alifika hapa katika Bahati. Tunaona kwamba pia kulikuwa na matisho mengine ya Rigathi Gachagua kuelekea katika eneo la Kikuyu constituency ya ule Kimani Ichung'wah, lakini mwishowe His Excellency Rigathi Gachagua alifika katika eneo la kule katika Kikuyu. Hapa katika Nakuru siku mbili ambayo itakuwa tarehe 14 na tarehe 15, tunawaambia wale viongozi ambao mnaweza kuwa na akili mbaya ya kujaribu kuweka goons katika Nakuru County, mjue kwamba tutawapiga kichapo cha umbwa. Na kama vile one time, one time. Na kama vile tulifanya kule Ol Kalou ambapo kulikuwa na ile kitabu iliandikwa, kitabu cha Nyandarua, ukurasa wa Ol Kalou mstari wa Sami Douglas Waweru, na tutafanya hivyo hivyo katika kaunti ya Nakuru. Wale ambao ni goons kule Ol Kalou, tulishika goons wote tukawatoa nguo na tukawapigia video. Hapa Nakuru ukijua kwamba wewe ni goon, pengine umepangiwa na governor ama mbunge fulani uwe kuja katika mikutano yetu, Tafadhali ningependa kuomba wazazi waweze kuambia watoto wenyu, hapa sio mchezo tu. Wakati wa kucheza cheza na watu ambao ni goons ulifika mwisho. Ikiwa wewe ni mzazi, tayarisha mtoto wako kwa mambo ambayo inaweza fanyika, kwa sababu kama hujapatiwa 14 million ama 20 million ya mtoto wako, ujue siku hiyo sio siku ya kucheza. Kwa hivyo sisi tunakaribisha party leader wetu. Hata hapa Bahati tunaona kuna mradi mzuri, kuna mradi mzuri sana umetengenezwa. Na Manabe, ningependa kukupongeza. Nimeona kwamba katika sehemu tofauti tofauti kuna miradi umefanya, miradi ya kubadilisha maisha ya wananchi, manyumba ambazo umejenga ambazo hakika ni za mamilioni ya pesa katika ward zote tano katika Bahati constituency. Sisi tunamwambia His Excellency Rigathi Gachagua ya kwamba tunataka viongozi wa kusema na kutenda, wa kufanya na kutenda. Kwa hivyo sisi tuna furaha. Mimi kama katibu mkuu wa DCP kaunti ya Nakuru tunakuambia His Excellency Rigathi Gachagua, Nakuru is ready for you, kwa sababu watu zaidi ya milioni 3 watakukaribisha katika kaunti ya Nakuru. Wengine wamesema watatoka Nyandarua, wengine wamesema watatoka Narok, wengine wamesema watatoka Bomet, wengine wamesema watatoka Narok, wakukaribishe katika kaunti ya Nakuru, kwa sababu Nakuru County ndio Kenya mdogo, na wakati kaunti ya Nakuru inakohoa, Kenya mzima inapata homa. Karibu sana.
Naitwa Kaliko Mwangi Bazu, naibu ya mwenyekiti wa chama cha DCP katika Nakuru County. Ningetaka tu kuhimiza na kusisitiza yale katibu wangu amesema ya kwamba tumemgojea kinara wetu party leader kwa hali na gamu, ya kwamba siku hizo mbili zimetajwa atakuwa mgeni wetu kama vile alivyokuwa mgeni wetu wakati tulipotembelea maeneo ya Naivasha, tukatembelea Gilgil na tukakuja Bahati, tukamalizia Subukia. Sasa kwa sababu ya upendo wa Nakuru County alio nao, party leader wetu ametupa nafasi ingine ya siku mbili, siku ya Friday na siku ya Saturday, ambapo ataanzia safari yake Naivasha, Gilgil, akuje Nakuru katika maeneo ya Nakuru Town West, alafu jioni hiyo amalizie katika Kano House ambapo ndio center ya city yetu. Kwa hivyo tu ningeuliza Wakenya katika maeneo hayo yenye atapitia, tunataka mjitokeze kwa wingi kushinda vile maeneo aliyopitia wakati ule ambapo hakufika kwenu, ili mjitokeze kwa heshima na kwa upendo. Ya kwanza, muwe askari wa kumchunga. Ya pili, muwe askari ambao wataweka mahali popote alama ya chama cha DCP. Vile vile muwe host wake, kwa sababu umoja ni nguvu na nyinyi ni wapenda amani. Najua mtatuzindulia siri zote za wale ambao wanaweza kuwa wakipanga maovu, kama vile mlituzindulia siri za wale watu ambao walikuwa wanataka kuharibu by election ya Ol Kalou, na tunajua sio wengine, mmoja wao ni Murebo ambaye ni MP wa Bahati, wa pili ni Gikaria, the leader of the goons. Wa tatu tunajua ni gavana wa jimbo la Nakuru County, lakini tunataka kuambia nguvu zenu sio nguvu mingi kushinda watu wote wa Nakuru County wapenda amani. Na sisi tunataka kukemea kwa sauti kubwa jinsi mnavyotaka kutumia wasichana na vijana, wazee na wamama vibaya, na hali mna jamii zenu, na hali jamii zenu mnasifisha katika mataifa zingine, mnawafisha katika matauni ingine, ili mkuje mpiganishe watu ambao wanaishi kwa amani. Kwa hivyo ningetaka kutoa changamoto kwa vijana wetu, tuseme namna hii, na wasichana wetu na hata wazee na wamama, sio mkate tu, sio kipande cha mkate tu kinaweza fanya muishi muwe na uhai. Kwa hivyo msikubali kutumiwa vibaya, kupiganishwa na ndugu zenu na dada zenu, kupiganishwa na viongozi. Maanake nataka kuwaeleza, usikubali kutupa jiwe kwa nyumba ambayo imejengwa na mawe, na hali hujui kama dada yako, kama ndugu yako, kama girlfriend yako, kama boyfriend yako Ama jirani yako haiko kwa hiyo nyumba ama kwa gari. Tunataka kuishi kwa amani, upendo na udugu. Vile vile niseme kama naibu wa mwenyekiti, nimetembelea hapa na some of our party officials katika Nakuru County kuona vile dada yetu anavyoendelea na kazi ya social worker, because I know one of the qualifications of a leader ni kujali masilahi ya walio na uwezo. Na hii mradi na ile miradi yote yote imetajwa na katibu, tunataka kusema ya kwamba tunataka viongozi ambao ni wa kusema, kutenda na kutekeleza, na hiyo ni mfano mzuri, na hiyo ndio policy moja ya chama chetu cha DCP. Kwa hivyo tunasema hongera, na hata Mwenyezi Mungu anaulizaga, uko na nini ili niweze kukubariki? Umekuja na nini ndio niweze kukubariki? Na hiyo ni njia moja ya hiyo project ambayo italete baraka kwa Manabii. Asanteni sana.
Asante sana members of the press. Kwa majina mimi naitwa Owino. Sisi leo tuko hapa kama chama cha DCP. Tumekuja kuona hii kazi ambaye msichana wetu, candidate wetu Manabii anafanya hapa. Tunajua vizuri sana there are three basic needs for a human being. Ya kwanza ni food, ya pili ni clothing, na ya tatu ni shelter. Ukiwa na chakula, ukishiba utahitaji mavazi. Ukiwa na mavazi utahitaji mahali pa kulala ama mahali pa kuingia usiku, si ni kweli? Huyu candidate wetu wa Bahati hapa, among our candidates, anaitwa Manabii, anafanya kazi mzuri sana ya kujengea watu ambaye the less fortunate in the society manyumba. Sisi tunakupongeza sana. Leo sisi tuko hapa tunasema kwamba hakuna kukamua ng'ombe na dhara ya wenyewe. One time. Mheshimiwa Manabii, hii ni dhara yako. Hii ni wakati yako ya kukamua ng'ombe. Irene wewe. Irene wewe. Irene one term. Irene one term. Iko siku Irene wewe ulinitumia watu lori mbili wakuja wanipate kwa matanga pale Bahati. Mimi naye kwa intelligence kali kama Rigathi Gachagua. Nilijua siku kuja. Irene, siku ya Jumamosi Rigathi Gachagua anakuja hapa kufungua nyumba ambayo imejengwa na Manabii. Wewe umekuwa mbunge umeshindwa. Nataka hiyo siku Irene. Nataka hiyo siku Irene. Mimi kama huyo nakueleza, niletee wale goons wako hiyo siku sasa. Mimi nitakuwa hapa kuona Rigathi Gachagua akifungua nyumba ambaye Manabii ametengeneza. Leta goons. Hiyo siku nataka utume Murkomen. Tuma Murkomen akuje hiyo siku ashike Rigathi Gachagua hapa. Tunasema one, one. Asanteni.